Katika video ya leo nitaenda kukufundisha jinsi ya kuweka lock katika mafaili yako ya simu. Basi tizama hii video mwanzo mpaka mwisho na ujifunze jinsi ya kuweka lock kwenye mafaili yako ya simu. Kwa mfano, kama mimi hapo ninavyoona, ukiingia katika faili yangu ya WhatsApp kuna lock, na nikiingia katika Instagram yangu pia kuna lock, na nikiingia katika faili la picha pia kuna lock, na nikiingia YouTube pia napo kuna lock. Sasa nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuweka hizi lock katika haya mafaili. Kuna lock za aina mbili. Kuna lock ya kwanza utatumia namba na kuna lock ya pili utatumia fingerprint. Kama mimi hapo nitaingia katika YouTube yangu hapo na nitaenda kutoa lock kwa kutumia fingerprint, yani namaanisha nitatoa lock kwa kutumia kidole changu, na hii simu yangu itatumia kutoa fingerprint kwa kutumia upande wa pembeni huku nitaweka kidole, kisha hapo YouTube yangu itafunguka. Kama unavyoona hapo YouTube yangu imefunguka kupitia kidole changu ambacho kinaitwa kwa Kiingereza ni fingerprint. Na lock ya pili utatumia kuandika namba. Sasa moja kwa moja hapo nitaingia katika WhatsApp yangu, nitaenda kutoa lock kwa kutumia namba. Tizama hapo natoa lock hapo. Sasa kama unavyoona hapo nimefanikiwa kufungua faili la WhatsApp kwa kutumia lock ya namba. Sasa tizama hii video mwanzo mpaka mwisho, niende kukuelekeza jinsi ya kuweka lock katika mafaili yako. Kama mimi hapo kabla sijaweka lock, nikiingia katika mafaili yangu anafunguka kama hivyo hapo unavyoona hayana lock. Sasa nimewezaje kuweka? Tizama hii video mwanzo mpaka mwisho. Sasa moja kwa moja hapo bila kuchelewesha muda tutaenda kuingia katika setting yetu ya simu. Ngoja hapo tuitafute setting. Ya setting hii hapo juu tutaenda kuibonyeza, kisha tutashuka kwa upande wa chini. Tukishaingia katika setting tutashuka katika upande wa chini, kisha tutaenda sehemu iliyoandikwa app hapo, tutaenda kuibonyeza hii sehemu ya hapa, na tukishaibonyeza tutaletwa eneo la hapa. Tutashuka chini kabisa, kuna neno limeandikwa app lock, utaenda kulibonyeza. Ikiwa kama wewe hujaliona hili neno app lock, basi rudi nyuma, nenda sehemu ya search hapo juu katika setting, nenda kaandike app lock. Ukishaandika app lock watakuletea hapo, hii hapo juu, utaenda kuibonyeza, na ukishaibonyeza tayari utaletewa option hii iliyoandikwa turn on, utaenda kuibonyeza. Hiyo ni rangi ya kijani chini hapo nakuonyesha, utaibonyeza na ukishaibonyeza tayari utaenda sehemu iliyoandikwa change password hapo, utaenda kupabonyeza kwa hapa chini hapa katika haya maneno, na ukishabonyeza utaletewa password za aina tatu. Kuna password ya kwanza imeandikwa pattern, ambayo hii pattern utaweka password ya kuchora, na kuna password namba 2 imeandikwa pin. Hii pin utaenda kuweka namba hapo, na hii ya chini iliyoandikwa password utaenda kuweka maneno. Kwa mfano kama utaenda kuweka mama sijui ABCD. Hii ya chini kazi yake kuweka maneno, password ya maneno. Na ukishamaliza hapo utachagua password unayotaka, utaibonyeza hapo mara moja. Kama mimi nitaenda kuchagua password ya pin hapo, nitaibonyeza, kisha nitapewa option ya kutengeneza pin yangu hapo. Nitaenda kuziandika namba hapo, kisha nitaenda kubonyeza neno continue, kisha nitazirudia tena kwa mara ya pili. Nitaenda kubonyeza neno next hapo. Nikishabonyeza neno next nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda kubonyeza neno sign in hapo, yenye rangi ya kijani chini, nitaenda kuibonyeza, na nikishabonyeza nitasubiria hapo ijihesabu kama hivyo, na ikishamaliza kujihesabu nitabonyeza neno not now, kisha nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda kubonyeza neno use hapo yenye rangi ya kijani, kisha nitaletwa sehemu ya hapa na niambia fingerprint lock, kwamba eneo la hapa nitaweka fingerprint yangu, kidole changu nitaweka lock ya kidole. Nitaenda kubonyeza neno setting hapo, kisha nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda kujaza ile pini au ile namba nilotengeneza hapo, kisha nitaenda kubonyeza neno next, na nikishabonyeza neno next nitaletwa sehemu ya hapa, nitaambiwa niweke kidole changu sehemu ya fingerprint katika hiyo simu yangu. Kwa hiyo utaweka kidole sehemu ya fingerprint katika simu yako hapo, utakiweka kidole, utakikandamiza. Hakikisha unakikandamiza kidole, itakuwa inajichora hapo fingerprint yako, kidole chako kitajichora kwenye simu, kisha itaandika successful, itajiweka tiki kumaanisha kwamba tayari iko kidole chako kishajisave katika lock yako ya simu. Sasa cha kufanya utaenda kubonyeza neno done kwa upande wa chini hapo, na ukishabonyeza neno done utarudi nyuma, na ukisharudi nyuma utakuta application zako zote zimejiweka lock katika simu yako. Utazikuta zimewaka rangi ya blue kama hivyo hapo unavyoona. Ukiona Application haijawaka rangi ya blue ujue bado haijajitia lock. Sasa kama ukiona application haijajitia lock, utaenda kuibonyeza hapo, itakuwa inajitia lock katika simu yako. Na kama hutaki isijitie lock basi utaizima hapo. Hakikisha unaziwasha hizi application zote. Na ukishamaliza kuziwasha hapo, utazihakiki zote ambazo ulizotaka kuziwekea lock zimewaka hapo. Kama hivyo unavyoona, nitaenda kwa upande wa juu kubonyeza iko kidude, na nikishabonyeza hapo nitaenda kubonyeza sehemu inaandikwa lock setting, kisha nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda sehemu inaandikwa when device is locked or after exiting app. Yaani hapo kwa Kiswahili wanasema kwamba pindi tu utakapozima simu yako au utakapotoka katika mafaili yako ya simu, basi mafaili yako yajitie lock automatic yenyewe. Ndo maana ya hii neno. Kwa sasa hapo moja kwa moja utaenda kubonyeza hilo neno hapo. Sasa hapo tutakuwa tayari tushafanikiwa kuweka lock katika mafaili yetu ya simu. Sasa moja kwa moja tutarudi nyuma na tutaenda kuingia katika mafaili yetu ya simu tuone kwamba yashajiingiza lock yenyewe. Tutaingia WhatsApp hapo. Kama unavyoona WhatsApp yangu hapo imeingia lock, na nikitoka katika hii application yangu ya WhatsApp nikienda katika faili jingine hapo, ngoja tuingie katika Instagram. Kama unaona pia Instagram ina lock. Nikiingia katika faili la picha nalo pia lina lock. Sasa hapo nitaingia katika YouTube pia napo kuna lock. Sasa nitaenda kuzitoa hizo lock. Nitaenda kuandika ile ya namba hapo, nitajaribu. Kama unavyoona WhatsApp lock imetoka, na nitaingia Instagram, nitatumia kidole changu hapo kutoa lock, lock imetoka. Na hivyo ndo jinsi ya kuweka lock katika mafaili yako ya simu. Na kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji unaofuatilia chaneli yetu ya Mr Tech, usisahau kusubscribe. Niseme chao.